Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani Arusha imetupilia mbali pingamizi la upande wa utetezi lililowekwa mahakamani la kuzuia kielelezo cha daftari cha shahidi wa upande wa jamhuri kutokupokelewa mahakamani. Akisoma uamuzi huo mdogo, hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda ametupilia mbali hoja hizo ambazo zililetwa mahakamani hapo na kupokea kielelezo hicho kitumike kama ushahidi mahakamani. Upande wa utetezi kupitia kwa wakili Moses Mahuna uliweka pingamizi la kutokupokelewa kwa daftari la mlinzi wa ofisi hiyo la mahudhurio ya watu walioingia na kutoka kwa madai ya kukinzana na sheria kifungu cha sheria cha 38 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20. Akiendelea kutoa ushahidi wake mahakamani, Adan Marandu ambaye ni shahidi wa tatu wa jamhuri mbele ya hakimu mwandamizi Dr. Patricia Kisinda, shahidi huyo amesema akiwa kazini Januari 22 ziliingia gari tatu, la kwanza likiwa na namba za usajili T144 CZU na la pili ni T846 CTU pamoja na gari ya serikali yenye namba za usajili SL 5434. Amesema alishuhudia watu 7 wakishuka kwenye gari hiyo ambapo waliingia ndani akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, lakini hakuweza kufahamu nini kiliendelea ndani. Lakini baadaye mmojawapo wa watu ambao walikuwa wameongozana na Sabaya alitoka na bosi wake Francis Mroso. Amesema alimtambua Lengai Ole Sabaya kwa kuwa alikuwa akimwona kwenye TV akiwa mkuu wa wilaya ya Hai, ambapo aliweza kumtambua mahakamani hapo kwa kwenda kumshika bega. Akiulizwa maswali na wakili Moses Mahuna, amesema ameajiriwa tangu mwaka 2014 na amesema hakuna sahihi yake wala ya bosi kwenye kitabu kilichopokelewa mahakamani. Akijibu swali la wakili Edmund Ngemela, amesema alikuwa akiandikiwa na Francis Mroso ambaye ni bosi wake maandishi ambayo yalikuwa juu ya daftari la mahudhurio lililowasilishwa mahakamani. Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake 6 wanashtakiwa kuvamia kwenye duka la mfanyabiashara Francis Mroso, mkazi wa Morombo mkoani Arusha, na kudaiwa kuchukua shilingi milioni 90 kwa mfanyabiashara huyo kwa madai ya kukwepa kodi, kuuza bidhaa bila kutoa risiti. Hakimu alikuwa akisikiliza kesi hiyo ameahirisha hadi Oktoba 14, 2021 ambapo jamhuri italeta shahidi mwingine kwa ajili ya kuendelea kutoa ushahidi. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.